Angalia dakika ya 4 tu Simba anafungua goli. Ni goli ambalo ni mistake ndogo Che Malone ambayo aliifanya. Hesabu yake ilikuwa ni nzuri, lakini hakuweza ni kuifanya kiusahihi. Anamrudishia mpira Kamara, mpira hujafika, striker anaupitia, anaipatia goli. Baada ya kuipatia goli, ni wapongeze wachezaji wa Simba kwa sababu baada ya kufungwa hawakutoka mchezoni. Walistiki kwenye mchezo na wakiamini kwamba mpira ni dakika 90. Tunahitaji kupambana kuhakikisha tunapata alama tatu. Ndicho ndio walichokifanya wachezaji wa Simba na mwalimu wao kwa ujumla.
Unafikiri wapi ilikuwa inafeli Simba?
Simba ukiangalia aina ya mechi ambayo approach ambayo aloingia nayo ni kocha wa Simba, ni approach ambayo alionekana kwamba anamuhitaji sana nani huyu striker wake?
Yusuf Mukwala,
Hapana, Ateba.
Ateba.
Ilionekana ni kwamba ni mechi ambayo alimwanzisha Ateba kwa ajili ya kumiliki sana mpira, kwamba Ateba amiliki mpira. Kwa bahati mbaya alianza na namba 10 wawili, lakini hawakumpa kile mwalimu alichokuwa anakihitaji, kwa sababu alianza na Wesu wa Wesu, akaanza na Charles Ahoua. Tafasiri yake ni nini? Kwamba Ateba anapokuwa anamiliki mipira baina ya namba 10 wawili, kuna mmoja anatakiwa afanye movement ya kukimbia mbele kwenye nafasi ili Ateba atani ni kuweza ni kumpasia Wesu wa Wesu au ni Charles Ahoua, kwa sababu akili ni ya kocha ni wa Simba hakumweka Ateba ni kama ndo striker ni wa kumfungia magoli, alimweka ni kuwa ni kama chambo kwamba wewe ni miliki mipira, lakini namba 10 wawili lazima niwafanye movement za kuingia ni kwenye mashimo ili Ateba aweze kutengeneza njia na wao ni kupata magoli. Kwa bahati mbaya hawakuweza ni kumpa ni kile ni walichompa.
Namba 8, unafikiri namba 8 alikuwa anatoa huduma stahiki kuwapelekea washambuliaji wa juu?
Ukiangalia Fadlu alivyoanza, alianza ni kama ni wakati anashambuliwa anakuwa na namba 6 wawili.
Debora
Anaposhambulia anakuwa na namba 8, anabaki na namba 6 mmoja. Namba 8 ambao ukiangalia aina ya uchezaji wa Ngoma na Debora Fernandes Mavambo ni aina ya uchezaji kama wote walikuwa wanafanyaje, ni wanafanana, kwa sababu ni pindi ni timu inaposhambulia unakuta ni wote ni wapo juu. Ni safu ni ya ulinzi inamkosa ni kiungo halisia mkabaji ambao atabaki ni kulinda back four wake, ikawa inamlazimu Che Malone apande juu. Kwa hiyo ukiangalia namba 10 wawili na 6-2 hapa kati, yani ni watu ambayo Fadlu alichokitaka sicho ni walichompa. Hapo ndipo ni kocha ni Fadlu alipokuja kufeli.
So anatoka Debora Fernandes Mavambo, inaonekana anachoka sana siku hizi, akianza anachoka, akiingia sabu anachoka. Ni kitu gani kinachomuumiza Debora mpaka anaangusha eneo la kiungo?
Dibra ukimwangalia ni mtu ambao anahitaji kutembea kwenye eneo zima, yani kutembea kwenye eneo kubwa la uwanja. Dibra ni mtu ambaye anapenda kwamba anatakiwa acheze na kiungo mkabaji ambao atamfanyia kazi nyingi. Ukitaka kuona ubora ni wa Debora Fernandes, aanze Dibra hapa chini yake asimame Okejepha, au hapa chini yake asimame Kagoma, kwa sababu ni Kagoma yeye anaenjoy ni kuilinda back four yake. Kwa hiyo anapocheza na Kagoma inamlazimu Debora Fernandes akimbie eneo kubwa la uwanja ni kusambaza mipira. Lakini anapocheza na Okejepha, Okejepha ni kiungo ambaye anahitaji kukimbia katika eneo kubwa la uwanja kufukia mashimo na makosa mengi ambayo ni wanafanya ni viungo ni washambuliaji. Kwa hiyo anapocheza Debora Fernandes Mavambo na anapocheza na Ngoma ni viungo ambao wanaonekana ni aina moja ya uchezaji. Kwa hiyo inamlazimu kwamba akimbie eneo kubwa la uwanja ambalo linamshinda kumaliza dakika 90. Ndio maana anakuwa anaonekana anawahi kuchoka, lakini ukimwangalia ni mtu anaofanya kazi katika eneo kubwa sana la uwanja, inampelekea ni kuchoka mapema.
Nafikiri ni muda mwafaka sasa hivi wa kocha kumpa namba Mzamiru Yassin.
Ya, kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba na mashabiki wengi wa Simba ni wanatamani ni kumuona Mzamiru akiingia uwanjani, lakini na imani mchezaji anatafuta namba kwenye uwanja wa mazoezi. Kocha nina imani kwa nini ampi Mzamiru namba? Ninaamini kwamba kuna vitu ambavyo mwalimu anahitaji Mzamiru afike ni katika eneo ni kubwa la uwanja. Inaonekana kwenye kiwanja cha mazoezi Mzamiru anashindwa ni kujitathmini ni kwa nini anakaa benchi. Kwa Mzamiru ni kupata namba hiyo ipo ni kwenye mabega yake mwenyewe. Anatakiwa akae chini aangalie kwenye ni uwanja ni wa mazoezi.
Ngoma anafanya nini, Okejepha anafanya nini, Kagoma anafanya nini, nini anacho, nini hana. Kile ambacho anacho akiboreshe zaidi, kile ambacho hana akitafute mpaka akipate, kumshawishi mwalimu ili ni kuweza kupata namba. Hakuna mwalimu ambaye anaweza kumwacha mchezaji mzuri nje. Ukimwona mchezaji mzuri, mchezaji anaanzia nje, ujue kuna tatizo ambalo mchezaji mwenyewe anashindwa ni kuimprove katika uwanja wa mazoezi.
Inaonekana Simba walizidiwa kati mpaka wakawa wanashindwa kuwafungua wapinzani wao. Huoni kama baada ya kujaza viungo wengi, lakini hilo hilo eneo pia Simba ndo walizidiwa, walipaswa kutafuta njia mbadala?
Njia mbadala na nini pale nikati ilikosekana kwa sababu kiungo mkabaji mwenye asilia ya kusimama alikuwa anakosekana. Ukiangalia Simba walipokuwa wanashambulia, Ngoma unamkuta juu, nani Debora Fernandes unamkuta juu. Kwa hiyo wote ni watu ni aina ya uchezaji mmoja na ni aina ambao hata pasi zao ndefu ndio wanapiga aina moja. Kwa hiyo hilo lilipelekea Simba ni kushindwa ni kuifungua ni ngome ya wapinzani, kwa sababu Mwarabu alichokifanya alivyoona ni kwamba ni tayari ni viungo Simba imejaza ni viungo ni wengi kati, ililazimika naye kuubana uwanja ni kukaa ni katikati ili ni kunyima zile space ambazo Simba ni walihitaji kupiga pasi. Hicho ndicho ni Mwarabu alichofanikiwa. Hesabu yake anaifanya deal done. Kagoma akili nyingi, Kibu Denis akili nyingi, anakaa kwenye mstari sahihi na anafanya tukio sahihi na pasi sahihi na alopiga ni mtu sahihi. Simba anaondoka na pointi 3 muhimu.
Shukrani sana.
Asante sana.